Majina anaitwa Mohamed Juma Mohamed, ni baba wa watoto wanne. Miongoni mwa watoto wanne hao, mmoja wao ni mlemavu ambaye ndio huyu ninaishi naye mwenyewe. Na chanzo cha kuishi na mtoto wangu huyu ni kuachana na mama yake mzazi. Baada ya kuachana na zilipitia hatua mbalimbali katika masuala ya watoto, ikafikia muda watoto ikabidi aniachie mwenyewe. Na katika watoto ambao nimejitolea kuishi naye mwenyewe, ikiwa mama kashindwa, mmoja wapo mtoto wangu huyu nimeamua kuishi naye mwenyewe kwa sababu mama alishindwa kuishi naye. Kwa hiyo nikaona hakuna ambaye ataweza kuishi naye zaidi ya baba. Na katika watoto wangu hao wengine sikuweza nao kuishi mwenyewe kutokana na hali yangu ya kimaisha. Kwa sasa niko na mtoto wangu huyu naishi naye na naishi katika mazingira ya misaada, watu tofauti, vituo ikiwemo kwa sasa kituo zaidi ambacho ni cha YDCP. Kwenye mazingira ya makazi ni watu ambao wamejitolea vile vile wananilipia, na masuala ya matibabu vile vile, napokwama naelekea YDCP na mambo mengine yote ambayo yanaonikwamisha katika swala zima la mtoto, najaribu kuwafikishia wale ambao wanajitolea kunisaidia juu ya huyu mtoto. Chanzo cha kuachana na mama wakati anazaliwa tuko pamoja vizuri tu katika masuala ya matibabu, na nilianzia matibabu kwa Dr. Amiri Faya Kariakoo. Matibabu yake ya mwanzo nilianzia pale. Baada ya hapo nimehangaika tiba mbalimbali za kumtibu mtoto na kuishiwa kifedha, ikafikia wakati nikaanza kukosana na mama yake, tukaachana. Ikafikia muda katika changamoto tofauti tofauti ambazo zimejitokeza, ikabidi kwamba mtoto aweze kuniletea mwenyewe. Mazingira ambayo kaleta huyu mtoto, mazingira ambayo amemkuta ni mengi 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 mno, mpaka nafikia kuishi naye mwenyewe na mpaka nafikia kwamba naamua sasa, naamua kukaa na mtoto wangu, basi ujue kuna vitu vingi ambavyo vimeshatokezea juu ya huyu mtoto. Ila tukio la mwisho la huyu mtoto kuletewa ni tukio la kuwekewa watoto wangu nje ya baraza katika nyumba ambayo nilikuwa naishi. Na wakati wanaletwa hao watoto mimi sipo, niko Tanga hii. Nilipopata taarifa nikaenda kwa haraka sana Zanzibar, nikaweza kwenda kuripoti sehemu husika. Nilienda ustawi wa jamii, kwenda ustawi wa jamii, muhusika hakuja. Nikaenda polisi, muhusika hakuja. Aliweza kuja mlezi ili kuweka maelezo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinajitokeza mara kwa mara kuhusiana na kesi za watoto. Kwa hiyo nilitaka kwenda kuweka at least kithibitisho juu ya hawa watoto, lakini ikabidi kwamba nikabidhiwe watoto na dawati. Katika watoto ambao nimekabidhiwa, huyu ndo nimejitolea niishi naye mwenyewe, nikaamua kuja naye Tanga, ndio niko naye mpaka sasa. Mtoto ana ulemavu wa utindio wa ubongo. Huyu mtoto hakai, hasimami, haongei, hatafuni. Chakula chake ni cha kumsagia kwa blender. Kumfikiria anaumwa, unaangalia na mazingira yake. Kwa vile mtoto nimeshaishi naye sana, namjua vizuri kwamba mwanangu leo kwa alivyoamka itakuwa kuna tatizo. Naenda sehemu husika, napata matibabu, naendelea kuishi. Na changamoto ambazo zaidi zinazonikabili ni swala zima kwamba ukiangalia ni baba wa watoto wanne na mtoto ambaye naishi naye kwa sasa ni huyu. Kwa hiyo nguvu zangu zote nimezielekeza kwa mtoto huyu tu kwa siku moja, kwa sababu mtoto haumwi siku zote, ila mahitaji yake ya kawaida basi kwa hesabu ambayo ni haraka haraka ya kinyonge kwamba hana vile vyakula vikubwa, basi 5,000 kwa siku natumia juu ya huyu mtoto, Pampers, chakula. Hapo hajaumwa mtoto, shafahamu. Nimepangishiwa na watu ambao wanamjua huyu mtoto na wameguswa na huyu mtoto, walijitolea kunilipia chumba hichi. Kwa sasa hivi naenda mwaka wa pili. Kodi ya mwaka mmoja nimelipiwa na kodi ya mwaka wa pili nimelipiwa. Na mwezi wa saba hapa kodi inaisha, natakiwa nilipie tena kodi katika chumba hichi. Shughuli ninazojishughulisha nazo mimi ni biashara ndogo ndogo, na biashara hiyo ni ya mtoto ambaye yuko mtu ambaye kajitolea Kuniwezesha kidogo kile ambacho nitaweza kukiendeleza kwa huyu mtoto kuweza kupata mahitaji yake ya siku. Ni biashara ya tende, halua na vitu vidogo vidogo, labda spice, kwa sababu biashara yenyewe ni kabati za kioo ndogo tu mbili nimeweka kwa ajili ya kupata hayo mahitaji ya mtoto, kwa sababu niliepusha kitu kizuri. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuomba. Kuomba si vizuri, bora uwezeshwe uweze kuendeleza maisha yako ambayo ni ya kila siku, kwa sababu mtoto kama huyu si kwamba ni mradi au ni mtaji, ila unapokwama unatakiwa uongee, kwa sababu inafikia muda unakuwa hujui ufanye nini. Kwa hakuna jinsi, inabidi tuzungumze kwa jamii ambayo itakao au inaokuzunguka kuweza kuelezea na kuweza kusaidiwa. Kitu kikubwa ambacho nahitaji kwa sasa ni kuwezeshwa kwa kuweza kumudu majukumu ya huyu mtoto ambaye niko naye na kumudu majukumu ya dada zake huyu mtoto ambaye wananitegemea kama ni baba. YDCP wanachonisaidia kwa sasa ni kumfanyisha mtoto mazoezi, mahitaji yanayohitajika ambayo yapo ndani ya kituo, na masuala mazima ya napokwama basi nafuata watu wa kituo, natoa malalamiko yangu, kinachopatikana nawezeshwa kwa wakati ule ambao upo. Lakini kama tulivyoongea, lengo sio kila siku kumfuata mtu nataka hichi nataka hichi, na kwa sio malengo hasa. Lengo ni kuwezeshwa na mimi kuweza kujikimu yale mahitaji yangu ambayo wale ambao wananizunguka, kizungumzia watoto. Ninachopenda kuambia ni kwamba naomba walipokee swala hili na kutoa mchango wao kwa mtoto, kwa baba, kwa sababu mtoto uwezekano wa kutibiwa upo, na natamani mtoto wangu na mimi atembee, awe kama wenzake. Sawa, nahitaji hicho kitu. Kwa hiyo ni swala ambalo natakiwa nitizame pande zote mbili, kwa mtoto na kwa baba.